Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana kulikuwa kuna michezo mingine tena ya ligi ya Vodacom Tanzania. Mchezo ambao na kuangazia kwa siku ya leo ni mchezo kati ya Azam FC lakini pia na Mwadui. Mchezo huu ambao ulimalizika mara baada ya Azam kupata ushindi wa magoli 3-0. Hadi hivi sasa niseme kwamba timu ya Azam FC ndio vinara wa ligi ya Vodacom Tanzania kwenye michezo 6 mara baada ya kuvuna alama 18 huku pia wakiwa na magoli 10. Lakini mchezaji ambaye ameonekana kung'ara sana kwenye timu ya Azam anayefahamika kwa jina la Prince Dube hadi hivi sasa amecheza michezo 6 lakini pia akiwa na magoli 6. Ni mchezaji ambaye ameonekana kuwa mwiba kabisa kwa timu pinzani. Prince Dube tumeona watu mbalimbali wamezungumza mambo haya mara yale kuhusiana na usajili wake kwa timu mbalimbali kwa sababu ya uwezo wake ambao ameonyesha hadi hivi sasa kwenye michezo 6 ambayo ameicheza akiwa na timu yake Azam. Lakini pia tukiangalia mara baada ya matokeo hayo na tukiangalia matokeo ya Azam waliosababisha kupatikana kwa magoli hayo matatu ni Obrey Chirwa ambaye alifunga magoli mawili, lakini pia na Prince Dube ambaye kwa sasa ndo kinara wa magoli wa ligi ya Vodacom Tanzania, ye akiwa amefunga goli moja na sasa ametimiza jumla ya magoli 6 kwenye mechi 6 ambazo amezicheza akiwa na Azam. Haji Sunday Manara msemaji wa Simba naye alienda kushuhudia mechi hiyo ili aone uwezo wa Azam lakini pia na Mwadui mechi hiyo itakaaje. Sasa Haji Sunday Manara aliposti picha ambayo alikuwa akishuhudia mpira na picha kama inavyoonekana hapo hapo alikuwa akishuhudia mpira safi kabisa ambao Azam FC walionyesha kwenye mechi ya jana dhidi ya Mwadui. Na chini ameweka caption anasema hivi: kwa mwenendo huu unaiona Azam FC ikipigania taji msimu huu. Mna kikosi kizuri kwa kweli, mnastahili hongera so far. Timu inayopigania mataji huwa hailalamiki lalamiki hovyo. Kwamba timu inayopigania mataji huwa hailalamiki lalamiki hovyo. Siwaoni wakiwa na makabrasha TFF wala FIFA au CAS. Kwamba siwaoni na makabrasha TFF wala FIFA au CAS. Hapa amelenga upande mwingine ambao wanalalamikia kitu fulani hivi. Sasa anasema hajawahi kuona Azam wakilalamikia na makabrasha kabrasha kwenda kule TFF wala FIFA au CAS. Kwamba timu inayopigania mataji huwa hailalamiki lalamiki. Hapa amemaanisha kwamba wanaolalamika lalamika ni Yanga, kwa hiyo ndio maana hawapiganii mataji. Lakini pia chini akaendelea kwa kusema hivi, hamkumpokea mchezaji kwa mbwembwe bandarini wala stendi ya Ubungo. Kwamba hamkumpokea mchezaji kwa mbwembwe bandarini wala stendi, lakini mnaonyesha how serious you are. Tena anasema hivi, najua msimu huu mtakamata nafasi ya pili nyuma ya champion wa taifa hili. Kwamba najua mtakamata nafasi ya pili nyuma ya champion wa taifa hili, yule wa tatu mtamwacha kwa pointi 25. Kwamba yule wa tatu ambaye ni Yanga, anamaanisha kwamba Yanga msimu huu watamaliza msimu wakiwa watatu na Azam atawatangulia kwa alama 25 huku Simba ikiwa namba 1. Akawatag Azam Official, akamtag Abdul Karim Amin, lakini pia akamtag Sure Boy, akamtag Obrey Chirwa, lakini pia akamtag Prince Dube 73. Mara baada ya hiyo post ya Haji Sunday Manara na caption yake chini tumekutana na baadhi ya comment. Hii comment ya kwanza ni huyu anamuita Yanga 4G. Yanga 4G anasema hivi, wewe ni chizi umetoroka Mirembe. Kwamba wewe ni chizi umetoroka Mirembe. Lakini pia Tamtam za Bongo anasema hivi, Azam hakuna timu, Simba ndio timu bora, bora utupolo. Lakini pia Eric 2699 anasema hivi, we dash dash, oh my god. Naona kidogo huyu kaweka matusi mazito. Lakini pia Rich Simba 174 anasema hivi, msimu uliopita ASC aliwabeba na goli 2 zikakataliwa, sijui watatokea wapi na mizoga ile ya kina Sapong na Yakuba. Ni kwamba naomba serikali ligi itakapoisha ligi ya 2020 2021 waongeze kuijenga Mirembe, maana mashabiki wengi wa utopolo watakuwa vichaa kwa kukosa ubingwa. Lakini pia Ishengo Makasene anasema hivi, wala hawaendi na TV kwa press conference. Na tukiangalia aliyeenda na TV kwenye press conference ni Haji Sunday Manara wakati akilalamikia TFF enzi hizo Simba ilipokuwa haifanyi vizuri, alienda na TV kwenye press conference kwa ajili ya kuonyesha vitu gani ambavyo vinaendelea, kwamba Simba kuna baadhi ya maarifa walikuwa wakionea kipindi hicho, lakini kwa sasa mambo yanakwenda burudani. Classic Meshak anasema hivi, ataachwa bibi yako kwa hizo point, kwenda kaoge huko. Hizo ni baadhi ya comment kwenye hiyo post ya Haji Sunday Manara. Lakini pia na mtangazaji huyu wa EFM na mchambuzi wa michezo anayefahamika kwa jina la Oscar JR naye kaposti, kuna ujumbe anasema hivi, kwa mwendo huu Azam FC lazima watamaliza ndani ya top 4 msimu huu. Lakini pia mara baada ya hiyo post ya Oscar JR mtangazaji lakini pia na mchambuzi wa michezo tumekutana na baadhi ya comment. Huyu wa kwanza anaitwa Yanga Sports Club Super News. Yanga Sports Club Super News anasema hivi, Azam na Arsenal wanavyoanzaga ligi unaweza kusema wanachukua ubingwa, na tukiangalia Arsenal anaweza akafululiza akiwa namba 1 kila mechi anafunga miezi mitatu. Mara Baada ya hapo utashangaa msimu anaumaliza akiwa namba 3, namba 4, vitu kama hivyo. Yaani anaanza msimu akiwa namba 1 takriban hata miezi 4. Mara baada ya hapo ubingwa hachukui, anaendelea kuchungulia kwa wenzake. Kwa hiyo huyu anasema kwamba Azam na Arsenal wanafanana tu, wanaanzaga ligi unaweza ukasema kwamba wanachukua ubingwa, kumbe la hasha, hakuna anayeweza kuchukua ubingwa hapo. Mambo ndo kama yalivyo. Lakini pia Yanga Fire anasema hivi, Azam siku zote ni wasindikizaji, kwamba Azam siku zote ni wasindikizaji. Msimu huu lazima mbabe wao wa ligi Yanga Sports Club achukue ndoo licha ya mbeleko za mikia. Hivi unahisi ni kweli? Anasema kwamba Azam siku zote ni wasindikizaji, msimu huu lazima mbabe wa ligi mabingwa wa kihistoria hapa akimaanisha Young African kwamba lazima achukue ndoo licha ya mbeleko za Simba. Kwamba Simba kidogo wanabebwa na mbeleko, lakini Yanga lazima msimu achukue ndoo kama kawaida yake. Lakini pia comment ya mwisho ambayo napita nayo ni huyu anamuita Official Mankamina 229. Yeye anasema hivi, mechi 6 goli 6, huyu Dube atalogwa na mikia. Kwamba mechi 6 goli 6, huyu Dube lazima atalogwa na mikia. Je, kuhusiana na mambo hayo ambayo yamejiri kwenye michezo siku leo, lakini pia na siku ya jana, tukiangalia mara baada ya mchezo wa Azam FC lakini pia na Mwadui, utakuwa na maoni gani? Ni kipi ambacho unataka kuchangia? Share maoni yako kwenye panda comment, mimi comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.